Namshukuru Luba ndugu zangu, maana ameniwezesha tena na ametuwezesha sote pamoja tupate kuwa pamoja, kukusanyika pamoja kwa siku ya leo kama ebasi ambao wanasema kanisa, ili tuende kupatiana, yani kula chakula cha kiroho. Na chakula cha kiroho ni haya mafundisho ambayo tunayapata, tunayopokea kila kila wakati. Nitawaomba kwamba mafundisho ya leo muwe makini sana kama kawaida, eh? Kwa sababu kila wakati mnakuwa makini, lakini nawapatia tena muwe makini kama kawaida yenu, maana ni mafundisho ambayo ni ya kiroho kweli, lakini mtayaelewa, sio ngumu kuyaelewa, lakini tuombe kwamba neno lipate kuwa pamoja nasi ili tupate kuyapenya vizuri. Na namshukuru mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, ambaye ni mzaliwa wa pili ambaye yupo pamoja nasi kwa wakati huu, kwa nyakati hizi. Kwa hiyo tuna ugeni wa hali ya juu ambao tuko nao katika kipindi hiki cha hali inayoonekana. Ndio maana kila wakati tunapoamka tunatakiwa kumshukuru tu Muumba ambaye anatupatia uhai kila wakati. Leo kuna wengine ambao wamepoteza uhai, kuna wengine ambao wako katika matatizo mbalimbali, lakini sisi kwa uweza wake Luba Tete kupitia neno lake tumekusanyika, tuko hapa, ingawa wengine bado labda ni wagonjwa nini, lakini tunaendelea kukaza kwa sababu ni maisha, ni hali ya dunia, lazima tukaze tu, kwa sababu kadiri utakuwa hapa katika hali ya inayoonekana utakuwepo na changamoto tu mbalimbali, lakini neno haliwezi likatuacha hata kidogo. Mafundisho ya siku ya leo yanahusu malaika wa kifo. Malaika wa kifo. Kwa nini tunakufa? Kwa nini tunakufa? Hiyo ndio tema, ndio mada ambayo tutaenda kuongelea, malaika wa kifo. Kwa nini tunakufa? Bo, kila mtu anaweza akatoa tafsiri kwamba ya tunakufa kwa sababu ya mtu wa kwanza alitenda dhambi, ndio maana tunakufa. Unajua kwamba watu walio wengi sana katika dunia hii, na tunapogusia sana kwetu ambapo ni Afrika wasi, watu wanapoongelea mambo ya kifo wanapenda sana kusikia mambo kama haya, mambo ya kichawi nini, amebadilika kuwa nyoka ni yani, hayo mambo watu wanayafurahia sana kuyasikia. Na utakuta watu wanapotoa shuhuda kama hizo, utakuta watu wote macho yako hivi kweli ikaenda hivi, watu wanakula uongo wa hali ya juu, lakini kwa sababu ni jambo ambalo mtu mweusi anapenda mambo ya kiroho, mtu mweusi anapenda mambo ya kiroho, na ndio maana anapenda kujua sasa ni nini ambacho kinaendelea hapo baadaye. Na katika hali inayoonekana kuna vifo vya kila aina, sote sio wageni, tunajua wengine wanafariki kwa sababu wanajinyonga, maana sijui kuna jambo ambalo lilitendeka hawakufurahia nini, wanajinyonga. Kuna wengine ambao wanaweza wakauawa kwa risasi, wengine ambao ni maafa ya asili, na kuna mengine ambayo ni kifo labda kisichotarajiwa ambacho wanasema ajali. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali ambazo zinatokea ambazo zinafanya watu wafariki katika hali hii inayoonekana. Hapa hatutaongelea ni namna gani mtu anakufa, hapana, bali kwa nini mtu anakufa. Mwelewe vizuri hili swali, kwa nini mtu anakufa? Hapa wengine tayari watasema ya, kwa sababu kuna dhambi ambayo ilitendeka. Ni kweli, lakini kwa nini mtu anakufa? Maana mnapoangalia kwenye mitandao ya kijamii, wanapotambulisha roho aidha malaika wa kifo, watamtambulisha, wanamuonyesha kwamba yani ni kama vile ni wanasema namna gani yani ni mifupa sijui ana nyundo nini. Mnaweza mkaangalia kuna picha kadhaa ambazo wanaonyesha kuhusiana na malaika wa kifo, kifo inapokuja, yani kama vile ni secret ambayo haina minofu, haina damu, yani ni hivi wanawakilisha kwa namna hiyo, lakini wanaongea wanafanya mambo wasioyajua zaidi sana. Ndio maana nikasema kwamba watu walio wengi katika hali hii inayoonekana, walio wengi hawataki kufariki. Walio wengi hawataki kufa hata kidogo, hawataki kufa, na ndio maana baadhi wataenda katika mahabara, wataenda kubadilisha, wanapenda kutafuta formula ambazo zikawafanya watumie ili wasife. Wengine wanapozeheka wanaenda kufanya operation ili kuokota kabisa sura ibaki tena iwe kijana. Yaani mtu hapendi kufa. Walio wengi hawapendi kufariki.
Hawapendi kufariki. Lakini hayo yote kwa sababu tayari kifo kipo, lazima watu watapitia tu hilo limeandikwa. Sasa tutaenda katika vitabu viwili kwa siku ya leo, ambapo kimoja kitakuwa ni Kalata Dubise ambacho ni kitabu cha Enoch, na pia tutagusia Kalata Mbale ambayo ni Bibèl. Hivi ndio vitabu viwili ambavyo tutavigusa kwa siku ya leo katika haya mafundisho, ili kupenya kujua zaidi sana ni malaika wa kifo ni nani na kwa nini tunakufa zaidi sana. Ndio maana tunaanza kwanza katika kitabu cha Dubise ambaye ni Dubise ndio huyu ambaye wanamuita Enoch, aza Henoko, katika sura yake ya kwanza mstari wa 220 hadi 222. Dubise ambaye ni Enoch, sura yake ya kwanza mstari wa 220 hadi 222. Kabla ya kusoma, mnatakiwa kuelewa kwamba ni kipindi ambapo Dubise alikuwa bado katika hali inayoonekana, alikuwa bado hajanyakuliwa, alikuwa bado katika dunia hii, na ilikuwa ni katika Afrika ya mababu ambaye ni Wasi Munyele, maana historia yote ilitendeka katika bara letu kipenzi ambalo ni Munyele, na nchi zingine zilikuwa bado hazijakuwepo. Mnaposema nchi zingine ndio wataita sijui bara la Ulaya, bara la Marekani, sijui bara la Asia, Oceania. Hayo yote yalikuwa bado hayajakuwepo. Yaani ilikuwa ni bara kipenzi yenyewe ambayo ni Wasi tu peke yake kipindi hicho cha Dubise, kwa sababu Dubise historia yake ilitendeka kabla ya gharika, ilitendeka kabla, naposema gharika ni gharika kuu, ilitendeka kabla ya mgawanyiko wa bara. Hii historia ambapo Dubise anatuambia kile kilichotokea. Ndio maana tunaanza kwenye mstari wa 220, nasema Dibangane na Biedi walinipeleka pia katika uhalisia mwingine wa kuogopesha sana. Hapa wanaposema Dibangane na Biedi, yani ni roho mbili. Wanaposema roho mbili, wengine wanasema malaika. Ni malaika wawili ambao walimjia Dubise ili kumchukua na kumpeleka katika ukweli zingine ambazo ni za kiroho, apate kuelewa kile ambacho kinatendeka huko, apate kupata uanzishwaji wake kamili, kwa sababu Dubise maana yake ni kuanzishwa, aiza kutawazwa, ndio jina lake, ndio maana yake. Kwa hiyo hizo roho mbili ambazo wanaita malaika kwa jina la Dibangane, ndio roho wa kwanza ambaye ni mmoja kati ya malaika ambao walimjia, na mwingine aliitwa Biedi. Ni hao wawili ambao walikuja na kumpeleka na kuenda kumuonyesha mambo kaza wa kaza, kumuonyesha uhalisia mwingine ambao yeye hajawahi kuona, hajawahi kufika. Kwa hiyo walimtoa nje ya mwili wake, sio kwamba alipeleka na mwili wote, hapana. Yani walimtoa nje, yani nafsi ilitolewa ikaingia katika roho yake, boom, na safari ikaenda, wakaenda wakamuongoza sasa ili waende kumuonyesha kile ambacho anatakiwa kukiona na kupata huu uanzishwaji wa hali ya juu. Kwa hiyo aliona wingi kabisa wa uhalisia mbalimbali kabisa, lakini sasa kati ya hali hizo ambazo aliziona, tutaenda kujikita tu katika uhalisia wa roho wa kifo, ndio tutaongelea kwa siku ya leo, pale ambapo alifikia kuhusiana na kifo, hiyo sehemu iko namna gani, nini kinatendeka, ni nini kinachosababisha mtu afariki. Kwa hiyo hapo ndipo tutakapoingia zaidi sana kwa siku ya leo. Ndio maana akaanza kusema kwamba katika safari yake, uanzishwaji wake, alikuwa na roho mbili ambazo zilimpeleka, yani malaika wawili, Dibangane na Biedi. Ni hao wawili ambao walimpeleka, wakamchukua wakampeleka, wakaanza kumwanzisha na kumtawasa moja kwa moja katika maarifa yaliyokatazwa, yani maarifa ambayo sio kila mtu ambaye anaweza kayapata. Ndio maana tunasoma Dibangane na Biedi walinipeleka pia katika uhalisia mwingine wa kuogopesha sana, kuna mabano, wa kusumbua, wa kufadhaisha, wa kutisha, Mundima Kwedi. Mundima Kwedi yani makao ya wafu. Sikilizeni kwa makini, makao ya wafu ndio Mundima Kwedi. Makao ya wafu, sijui wengine wanaita namna gani, kuzimu wenza nani, sehemu ambapo wale wafu ambao wamefariki, sio kaburini, hapana, tunasema nafsi ambazo zinachungwa sehemu.
Ndio makao ya wafu ambayo ni Mudima Kwedi. Kwa hiyo Dubise anatambua vema, anatambua vizuri sana kwamba aliona makao ya wafu, aliona makao ya wale ambao wamekata, wanasema kukata roho, aiza wamefariki katika hali hii inayoonekana. Akaingia katika uhalisia huo ambao unawaogopesha walio wengi katika hali hii inayoonekana, maana walio wengi hawajui ni nini ambacho kinatendeka huko nyuma. Sasa alipofika hapo, kuna kitu ambacho kilimvutia zaidi sana Dubise. Kuna kitu ambacho kilikokota umakini wake alipofika hiyo sehemu, walipomfikisha hapo, kuna jambo fulani ambalo lilimvutia zaidi sana. Aliona kitu fulani ambacho kilikokota kweli kweli umakini wake wa hali ya juu. Ndio maana anaendelea kusema, kutoka hapo nikaona roho wa kifo. Kuna nukta mkato, alafu tunaingia ndani ya nukta mkato wenyewe. Anasema kutoka hapo sasa, ni hapo hapo alipo katika uhalisia huo wa Mudima Kwedi, yani makao ya wafu, ndipo akaona roho wa kifo, yani malaika wa kifo akamuona. Kwa hiyo Dubise aliona, na alipomuona sio kwamba ni fuvu kama jinsi wanavyodhihirisha kwamba malaika wa kifo yuko hivi yuko vile. No, no, hayo ni mambo yao ambao wao wanadhihirisha. Kutoka hapo nikaona roho wa kifo, na aliona pia roho zinazopeleka nafsi za marehemu kwenye Mundima Kwedi, yani makao ya wafu. Kwa hiyo hakuona tu huyo roho wa kifo, malaika wa kifo, bali pia aliona malaika wengine ambao wao wanapeleka zile nafsi za watu ambao wanafariki katika hali inayoonekana na kuzipeleka katika hiyo sehemu ambapo zinatakiwa kuchungwa. Dubise aliona hayo yote. Sikilizeni kwa makini. Kwa hiyo sasa ataelezea hizo roho zilikuwa namna gani, ataelezea namna gani muonekano wa hizo roho zilikuwa namna gani. Kwa hiyo atasema namna gani, atatoa maelezo. Zilikuwa na muonekano wa kutisha na urefu wa kutisha, zilijaliwa uwezo mkubwa. Yani ndio hizo roho ambazo aliziona hao malaika ambao wanahusu kuhusiana kwanza na malaika wa kifo mwenyewe pamoja na malaika wengine ambao wao wanasafirisha sasa nafsi za wafu za marehemu katika Mudima Kwedi ambayo ni makao ya wafu. Hivi mfikiri ndugu zangu, haya mambo ambayo tumesoma hapa simuona kama ni rahisi, lakini sikilizeni kwa makini. Dubise yuko mbele ya malaika wa kifo, anaona pia malaika wanaoleta nafsi za wafu na kuingiza katika Mudima Kwedi, yani makao ya wafu. Sisi ambao tuko hapa, nyote ambao mnanisikia, nyote ambao mnanitazama, tunajua kwamba siku moja tutakufa, si ndio? Kuna mtu ambaye anasahau wala? Tunatakiwa kujua hilo kwamba sisi ambao tuko hapa kuna wakati ambao tutatoka katika hali hii inayoonekana kwa namna mbalimbali kulingana na tarehe za kila mmoja wakati atakapoondoka katika hali hii inayoonekana. Sasa walio wengi wanaogopa kifo, wanaogopa kufariki, wanaogopa kuondoka katika hali hii inayoonekana. Wengine moyo unapoanza kudunda sana, tiki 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 tiki, baadhi watasema oh, Mungu wangu we. Wengine luba. Kwa hiyo haya mambo yanatokea kwa sababu kuna wengine ambao hawajui baada ya kifo ni wapi wataelekea, hawajui ni wapi ambapo wataenda baadaye. Wanaogopa kifo, yani hawataki kufa maana hawajui ni kitu gani ambacho kinawasubiri upande mwingine, upande wa pili. Hawajui ni nini ambacho kinaendelea. Lakini sisi ambao tuko katika ukweli wa neno la Luba, kuna mambo mengi ambayo tumeshapata. Ni nini baada ya kifo, ni nini kinatokea, na wakati mtu anapofariki ni nini ambacho kinatendeka hadi kwenye Mudima Kwedi, sehemu hiyo ambayo wafu wanachunga. Kwa hiyo katika mafikra ya wengi sasa wataanza kujifariji kwamba wakati watakapofariki, Oh, sijui wataenda katika aina moja ya paradiso ya Yahweh Yehova Elohim El Shaddai. Sijui Mwenyezi Mungu Bwana wa majeshi. Yes, tukifariki wataingia katika hiyo paradiso ambapo sijui wengine watakula, sijui watakula apples, watakula dini. Mambo mengi watu wanafikiria hivyo, au katika aina zingine za dini ambapo wanatarajia kwamba wakiingia katika paradiso, sijui watapewa mabikira 70, watakunywa nani pombe, bia. Hizo ni imani, ni mafikra ya walio wengi katika hali hii inayoonekana, kwa sababu hawajui ni nini ambacho kinaendelea upande mwingine, upande wa pili. Na wengine watafikiri kwamba wasipoingia katika dini fulani, hizo dini ambazo zinasemekana kwamba zimefunuliwa, ambazo zililetwa huko Afrika, na wakifariki kwamba wataenda kutupwa jehanamu, wataungua katika mateso, yani watasaga meno, ni kuangu kila wakati ni kulia, hey, nakufa, hey, nakufa, hey, naungua, hey, naungua, hey, naungua, n'importe quoi. Hayo ni mawazo tu katika lengo la kuogopesha wengine wasitoke, wasiache kuingia katika hizo dini, maana wakitoka sadaka zitapungua. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo wengine wataki na wanaendelea kuongea hivyo, lakini hawajui ni nini ambacho kinatendeka hapo baadaye. Kwa hiyo kutokana na ukosefu tunaweza tukasema wa utambuzi wa maarifa na ukosefu wa kutambua mambo yaliyo mengi, mtawaona watu wataingia katika hizo dini, wanaingia katika hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa kwa sababu wanaogopa kufa. Hamjui. Mwe mnafikiri kwamba wanaoingia katika dini nini? Wanaogopa kifo, maana wanatarajia kwamba wakifariki lazima waende mbinguni, wataenda paradiso kukaa karibu na Yesu. Hicho ndio kitu ambacho wanafikiria. Wengine wataogopa, wasema ya nini? Usipoingia katika hiyo dini na unafariki, unaambiwa hey, mtoto wangu unaungua. Hicho ndio kitu ambacho wanaambiwa. Ndio maana mnaona watu wanaenda zaidi sana katika hizo dini, ikiwa sio kutafuta hiyo miujiza yao ya uongo, ni hivyo wanaogopa. Wanaogopa kwa sababu wajui wakifariki wataenda wapi. Kwa hiyo wanajifariji kwamba labda hivi tulivyo hapa, yes, tukifariki hatuko sawa, Yesu atatupeleka. Hayo ni mambo ambayo ni ya kutisha sana. Kwa hiyo Dubise wakati alipokuwa katika uhalisia huu wa roho wa kifo, za malaika wa kifo, yeye aliona kifo. Na sio tu kwamba aliona kifo, alizungumza na roho wa kifo, aliongea naye. Aliongea na roho wa kifo. Namna gani Dubise anaweza akafariki? Afariki namna gani? Umeshaongea na roho wa kifo, umeshamuona tayari, unazungumza naye tiki tiki tiki, alafu baadaye tena ukufe kwa kitu gani? Kwa nini? Kwa hiyo Dubise yupo sawa, yani ametulia vizuri ili kutuelezea ni nini kinachoendelea huko upande wa pili huko, mtu anapofariki, watu wanapofariki, ni nini ambacho kinaendelea huko. Dubise anajua vizuri. Ndio maana tunaendelea kusoma katika Dubise sura yake ya kwanza mstari wa 299 sasa hadi 303. Dubise 1 299 hadi 303. Inasema, Dibangane, ni wakati mwingine tena huu. Dibangane na Biedi walinisafirisha mara nyingine katika uhalisia mwingine unaotia huzuni, unaotia huzuni. Uhalisia mwingine unaotia huzuni, ndugu zangu, ndivyo Dubise anavyotuambia, na atatuelezea huu uhalisia ni wa namna gani. Katika uhalisia huu unaotia huzuni, niliona watu weusi wa makabila yote, wazungu na damu mchanganyiko, wa mataifa yote, na hata wanyama kwa idadi kubwa, wakiondolewa katika hali inayoonekana. Kuna mabano, yani kufa kwa njia tofauti: njaa, uzee, magonjwa, ugonjwa, kujiua, mauaji, mshtuko na isiyotarajiwa. Yani isiyotarajiwa ni wanayoita ajali, yani hali isiyotarajiwa, mtu anafariki, yani ndio wanaita ajali. Kwa hiyo Dubise alikuwa katika uhalisia mwingine. Akiwa katika uhalisia huo, sio hapo tayari ameshaondoka, hayuko tena katika Mudima Kwedi, hayuko tena sehemu hiyo ambayo ni uhalisia wa sehemu ambapo makao ya wafu. Amepelekwa katika uhalisia mwingine, katika hali nyingine, katika ukweli mwingine, ambapo sasa yeye atakuwa nje ya majira na nyakati, hayuko katika hali, yani majira ya hali inayoonekana alipo yeye alipopelekwa, yuko juu ya majira hayo. Sasa ataonyeshwa yale ambayo yanatendeka katika dunia hii akiwa katika huu uhalisia. Ndipo ataona sasa watu, wanadamu, wanyama, jinsi wanavyofariki, jinsi wanavyofariki. Na akasema, ndio akataja hapa, kuna wengine ambao watafariki kwa njaa, magonjwa, Ambao wanasema ajali, wengine watafariki kwa sababu wanajinyonga, watapigwa risasi, hivi na hivyo. Kwa hiyo akaona na anaona huo uhalisia. Na Dubise anapoona huo uhalisia, sio kwamba ni uhalisia ambapo ni wakati wake yeye Dubise anaishi, no. Yani ataona katika vipindi mbalimbali vinavyokuja, kwa sababu kipindi ambapo yeye Dubise alikuwa akiishi katika hali inayoonekana, hapakuwa na mauaji, hapakuwa na mambo ya maajali, hapakuwa na mambo yote hayo. Kwa hiyo alionyeshwa uhalisia mbalimbali, yani tuseme alionyeshwa vipindi tofauti tofauti ambavyo vinakuja baada yake. Kwa hiyo ataona haya mambo, ataona. Ndio maana anasema kwamba ni uhalisia ambao unatia huzuni. Anaona mambo ambayo yanatisha, mambo ambayo yanaumiza, namna gani watu wanapoondoka kutoka katika hali inayoonekana, jinsi watu wanavyofariki. Wengine watakuwa tu pale, yeye yuko anaona, na kipindi hicho wengine watakuwa tu pale wako, wengine wanacheza cheza, hey, tuende huku ndombolo, na wengine wako busy na mambo mengine, lakini wengine wanaendelea kukata, wanakata roho, wengine wanafariki, wanaenda huko na huko. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Dubise, msikilize vizuri, jinsi alivyoona haya mambo ambayo yanatendeka. Kwa mfano mtu anapofariki, anapokuwa anafariki, kwa sababu kuna wakati ambapo mtu anafariki. Tuseme huyu si maanishi mtu ambaye amepigwa risasi nini, na tuseme kwa mfano mtu ambaye labda alikuwa mgonjwa, sasa anataka kukata tamaa, anataka kukata roho. Wakati anapokuwa akitaka kufariki, baadhi wanaweza wakafariki kwa kutoa pumzi ya mwisho, alafu anamaliza, anafumba macho, anafariki. Kuna mwingine ambaye anaweza akafariki macho amefungua, watu wanakuja wanamfunga macho, anaondoka. Sasa mtu anapofariki, kwa mfano, wale ambao watakuwa sasa pembeni, ambao watakuwa labda wameshuhudia, watabaki sasa katika maswali ya kujiuliza. Hey, ameenda wapi? Ah, ameenda kukutana na mababu zetu. Wengine no, ameenda mbinguni, ameenda kaa karibu na Mungu, yuko pamoja na Yesu. Yaani watu wanaanza kuongea, wanaanza kujiuliza ni huyu mtu yuko wapi? Yuko karibu na nabii fulani, ameenda kwenye kifua cha Abraham. Ndivyo wanavyoandika. Watu wanafikiri, wanasema ni kitu gani ambacho kinaendelea? Nini ambacho kinatokea kwa huyu mtu ambaye amefariki sasa hivi? Watu wanabaki wanajiuliza. Naingia katika maswali. Alikuwa mzuri, alikuwa mbaya? Ya, alikuwa na wanawake wengi. Ai, anaanza kuungua. Alikuwa mtu ambaye alikuwa anafanya hivi. Ai, mawazo yanabaki. Watu wanaanza kufikiri, sema basi. Yaani watu wataongea tu, wataongea mambo wakati hawakuona kilichotendeka upande mwingine. Hawajui ni nini ambacho kinaendelea. Na ndio maana tutaenda sasa kwenye upande wa pili, na Dubise atatupeleka kupitia maandishi yake, kwa sababu yeye ni shahidi kamili ambaye alijionea haya mambo. Lazima tuelezee ni nini ambacho kinatendeka, kwa nini watu wako katika maswali hayo bila kujua ni nini ambacho kinatokea kwenye upande mwingine wa pili. Kitu gani ambacho kinaendelea kwa mtu ambaye amefariki, anaenda wapi? Ndio maana anasema katika uhalisia huu unaotia huzuni, niliona watu weusi wa makabila yote, wazungu na damu mchanganyiko, wa mataifa yote na hata wanyama kwa idadi kubwa, wakiondolewa katika hali inayoonekana, yani kufa kwa njia tofauti: njaa, uzee, ugonjwa, kujiua, mauaji, mshtuko na hali isiyotarajiwa, yani wanasema ajali. Wakati huo huo niliona roho wa kifo akitokea na roho zinazoleta nafsi za marehemu hadi mudima kwendi, makazi ya wafu. Tena akawaona. Kwa hiyo Dubise aliona haya yote. Kama jinsi nilivyosema, sehemu yeye alipo ni nje ya majira na nyakati. Ndio maana anaona mambo yote ambayo yanatendeka katika hali hii inayoonekana, katika nyakati mbalimbali, katika miaka mbalimbali, katika staarabu mbalimbali, anayaona vizuri. Sasa anaendelea kusema, kama nilivyosema hapo awali, walikuwa na sura. Anaongelea kuhusiana na hizo roho za malaika wa kifo.
Walikuwa na sura za kutisha na urefu wa kutisha, kwa sababu malaika za wanaosema roho ni jitu. Unaposema kwa mfano, tuchukue mfano Mutatiji, tuseme Gabrieli gisi wanavyosema ambaye ni Benengudi. Tuseme kwa mfano unaweza ukatoka nje hapo uangalie juu, kuanzia chini hadi juu, malaika mmoja za roho mmoja hawezi akaenea hapo, anapita. Ndivyo Muledi anavyotuambia. Kwa hiyo ili aje katika hali inayoonekana, anajishusha ili achukue saizi yetu sisi. Ndivyo malaika walivyo. Wanafikiri namna gani? Wengine wanasema niliona malaika. Uliona malaika alikuwa namna gani? Alikuwa na nywele za hivi, n'importe quoi, hauna hata aibu. Hatuko hapo. Sasa aliona hayo mambo Dubise, hayo mambo aliyaona vizuri. Walikuwa na sura za kutisha na urefu wa kutisha, na walijaliwa uwezo mkubwa. Roho wa kifo akaniambia. Hapa sasa roho wa kifo ataanza kuongea sasa na Dubise. Atamwambia kitu gani? Hii ndiyo njia, ndivyo anavyomwambia. Hii ndiyo njia, yani mapito ya siri kubwa, yani kuna mabano giza, ambapo nafsi na roho za marehemu wote wa dunia bila kuepukika kwa lazima hupita. Yani akamwonyesha sehemu ambapo roho, nafsi za watu, za marehemu, watu ambao wamefariki katika hali inayoonekana, ni hii ndio sehemu ambapo wanapitia. Yani roho zao zinapitishwa hapa, nafsi zao zinapitishwa hapa. Hii ndio njia yenyewe Dubise. Unaona? Hapa ndio wanapitia hapa. Ni lazima. Yani uwezo uwe namna gani, uwe namna gani, uwe katika neno, usiwe katika neno, hiyo ndio njia ambayo wanapitia. Hivi ndivyo Dubise anavyotuelezea jinsi alivyoambiwa na Yoro. Sasa kuna namna mbalimbali ya kupita katika njia hiyo. Kama jinsi nilivyosema, uwe katika neno, usiwe katika neno, hiyo ndio njia ambayo lazima utapita. Sasa wakati wa kupita hapo, unaweza ukapita bila ufahamu, aidha unaweza ukapita ukiwa na ufahamu kwamba unapita pale, na sio wewe ndio utapita, utapitishwa, utapelekwa. Kwa sababu kuna roho, si tumeona malaika ambao wanapeleka roho na nafsi, nasema nafsi zaidi sana, ambao wanapeleka nafsi za watu kwenye mudima kweli. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa akitembea kulingana na neno la Luba na amefariki akiwa katika ukweli wa neno la Luba, anapofariki yeye ana ufahamu, anajua, sio kwamba anajua, anapitishwa pale, yuko na ufahamu, kwa sababu unapofariki na ukiwa katika neno au aufie, unabaki uko na ufahamu hadi sehemu ambapo unaenda ukawekwa, uko sawa, uko na ufahamu sehemu ambapo upo. Lakini wale ambao wanafariki kwa sababu walikuwa katika mambo yao, sijui wengine nendeni kule nyinyi, mafrimason hamtaki mambo mengine, wanapofariki pum, yani nafsi zao zinazima, wanapita pale, wanapitishwa pale, hata kama zitazimishwa, lakini watakuja kubebwa tu na malaika. Huu ndio utaratibu ambao upo. Watakuja yani nafsi zao zitapelekwa tu nazo pia hadi sehemu hiyo ambayo wanatakiwa, kwa sehemu ambapo wafu wasio na ufahamu wanawekwa, wale ambao watasubiria sasa hukumu. Sio kwamba wanaanza kuungua, no. Wanasubiri, wanawekwa, wanasubiri hukumu. Lakini sehemu ambapo wale ambao wamefariki kulingana na ukweli, katika ukweli, wana sehemu nyingine ambayo ni tofauti na hiyo ya hapa. Lakini hatuongelee hiyo sisi, tunaongelea hii ambayo Dubise anatuambia hapa. Kwa hiyo hiyo ndio aina mbili ya kupita katika njia hiyo. Unaweza ukapita uko na ufahamu, ina maana kwamba umemaliza safari yako vizuri, na labda unaweza ukapita hapo au ni ufahamu, yani haukuwa vizuri katika neno, kwa hiyo unakuwa kama vile haujawahi kuwepo, lakini upo, ni kama vile umekufa, yani umekufa tuseme, yani hauna ufahamu, haujui uko wapi tuseme. Utaamushwa sasa wakati wa hukumu, ndio utaamushwa sasa ili uende kuhukumiwa, ili kuona kile ambacho ulichokitenda. Hivyo ndivyo Dubise anavyotupeleka na kutuonyesha namna gani mambo yanavyotendeka. Tunaenda katika Bibèl Kala Tambale, ambayo ni kitabu cha Mienge, ambayo wanasema Zaburi ya 49 na mstari wa 15. Zaburi yani Mienge 49:15. Hili andiko ndugu zangu ni andiko muhimu sana. Tena sana, sikilizeni kwa makini. Katika njia yetu sisi ya utakaso, hili ni andiko ambalo tunatakiwa kulielewa vizuri. Andiko ni andiko la uanzishwaji, hili andiko ambapo wanatufunulia hadi siri ya kifo, Hadi siri ya kifo. Ndio maana twende polepole. Mienge sura yake ya 49 mstari wa 15. Hapa wanaongelea watu ambao wamefariki bila kujua ukweli. Kama mifugo, ndivyo anavyoanza kuongea. Kama mifugo wamewekwa katika mundima kwedi, ili makao ya wafu kwa mkato. Wanawekwa namna gani katika mundima kwedi, yani makao ya wafu? Wanawekwa namna gani? Kuna watu ambao wanaweza wakauawa wakafariki, wengine wanaweza wakauana. Aidha tunaweza kusema mudima bekokisedi ambayo ni roho anayetoa adhabu, anaweza kawaadhibu watu kiroho, watu wanafariki. Lakini katika adhabu hiyo kuna kitu gani? Mudima bekokisedi yeye anakuja kuadhibu mtu, bam, anaweza kupiga bam, lakini ile kupiga bam hiyo haijamaanisha kwamba labda ndio kifo tayari moja kwa moja, no. Yaani kuna jambo ambalo linatendeka ili sasa ufariki. Twende pole pole ndugu zangu. Unaweza ukazibiwa, ukapigwa hata sijui hata risasi za namna gani. Utapigwa risasi unaweza ukafanya mingi, lakini kuna kitu ambacho kitakufanya sasa ufariki. Sasa hicho kitu hicho ni nini? Ailuba. Tunajua kwamba kweli kweli Mudima Bekokisedi ambaye ni roho wa adhabu anatoa adhabu, anawapatia watu adhabu ambao wanatembea zidi ya neno. Lakini anapotoa adhabu kinachowafanya watu wafariki sasa kutokana na hiyo adhabu ambayo amepatia ni nini hadi mtu afariki? Unapompiga mwenzio anafariki, ni kwa sababu umempiga ndio amefariki, aidha namna gani? Na wengine wanasema yes, imani. No, twende polepole, mtaelewa siri ya kifo ni nini. Kwa nini watu wanakufa? Ni nini ambacho kinafanya mtu afariki sasa? Hata kama amepigwa vibaya, ameanguka, amefanya sijui ajali, ni nini ambacho kinamfanya sasa anakata tamaa, anakata roho, amefariki? Ni nini hasa? Mtu anaweza akachukua kisu, boom, anachukua kisu, anamchoma, aidha anamdunga mtu mwingine, mtu anafariki. Je, ni kwa sababu amedungwa kisu ndio maana mtu amefariki? Ndio mnafikiri kwa sababu amedungwa? Nafikiri hapa watu wanajiuliza, imani ni wapi unatupeleka? No, sio mimi ndio nawapeleka, lakini maandiko yatawaonyesha ni wapi kifo ni nini. Ni nini kifo? Ni nini ambacho kinasababisha mtu anafariki? Kwa sababu katika muda huo wa kudunga, unadungwa kisu, mtu anamdunga mwingine kisu, kuna kitu fulani kinachotendeka. Kuna kitu fulani kinachotendeka katika hali ya kiroho, katika hali ya nafsi. Kuna jambo fulani ambalo linatendeka wakati mmoja huo huo, tutaenda kutoa nje. Sasa ndipo mtaelewa sasa ni nini, ndugu zangu, kufa. Kufa ni nini na kutokufa ni nini? Ndio mtaenda kuelewa. Kwani tuseme kwa nini kuna kufa na kwa nini kuna kutokufa? Hilo ndio mtaenda kujua kwa siku ya leo. Kwa nini kuna kufa na kuna kutokufa? Anasema mienge kama mifugo wamewekwa katika mudima kwedi, yani makao ya wafu. Roho wa kifo hutengeneza malisho yake, na upesi watu wanyofu wanaojulikana hawa uwakanyaga kiroho chini ya miguu yao. Uzuri wao unatoweka. Kumrazi. Mudima kwedi, makao ya wafu, ndiyo makazi yao. Mudima kwedi, makao ya wafu, ndiyo makazi yao. Tuingie ndani sasa ili tukoboe andiko hili mupate kuelewa vizuri. Wakati mtu anapokuwa katika kufa, iwe kwa kujinyonga, iwe kwa njaa, iwe kwa ugonjwa, iwe kwa uzee, iwe kwa ile ambao wanaita sijui ajali, iwe kwa kupigwa risasi, kabla ya mtu kufariki kuna chakula cha mwisho ambacho mtu anakula wakati mtu anapotaka kufariki. Yaani kuna chakula ambacho anakula kabla ya kufariki.
Hicho chakula ni nini? Katika Marekani kuna, sijui kama hadi muda huu wana ile sheria ya kunyonga wahalifu. Wana sheria ya kunyonga wahalifu. Ikiwa umeonekana kwamba unakosa linalo kufanya upate kunyongwa, wanakuambia chagua chakula cha mwisho ambao utakula. Hapo una haki ya kuchagua chakula chote ambacho utakula kabla ya kunyongwa. Na ukasema, mimi napenda sijui chips mayai, utaletewa. Mimi napenda hili na hili, utaletewa. Unakula, unakula, alafu boom, unanyongwa. Kwa nini nimegusa hili? Kwa sababu hao wanaofanya hivyo, wanaongea hivyo, wanaongea lakini hawajui zaidi sana ni nini, kwa nini wanaongea hivyo. Lakini ni jambo ambalo linawakilisha mambo ya kiroho yanayotendeka kabla ya mtu kufariki. Yaani kabla ya mtu kufariki kuna chakula ambacho anatumia na kula, ndio kinamfanya huyo mtu anafariki. Lakini anapokula hicho chakula, sio kwamba atakuwa na ufahamu kwamba anakula hicho chakula, yanatendeka kiroho, yeye hawezi akaona. Na hicho ndio kitu ambacho kinamfanya mtu anafariki. Ina maana usipokula hicho chakula hauwezi ukafariki. Tutafika polepole. Tutafika polepole. Sasa hicho chakula cha mwisho ni chakula gani ndugu zangu, ambacho kinamfanya sasa mtu bam, amefariki? Chakula hicho ni tunda. Ni tunda, sikilizeni kwa makini. Yaani ni tunda ambalo roho wa kifo anakupatia. Unalila, aizo unalionja na hapo unafariki. Yaani ukionja hilo tunda ambalo unapewa na roho wa kifo, hapo ndipo unakufa. Kwa hiyo ndio maana mtu anaweza ukadungwa, lakini usipopewa hilo tunda na roho wa kifo haufi, haufariki. Ndio maana mtasikia kwamba kuna mtu labda alipigwa risasi kichwani, bam! Lakini mnasikia kwamba bado yupo, hakufariki. Mmejiulize kwa nini? Kwa sababu hakukula hilo tunda, hakuonja hilo tunda la roho wa kifo. Hamjawahi kusikia kwamba kuna mtu ambaye amepigwa risasi 7 ndani ya mwili lakini hakufariki? Mmejiulize kwa nini? Kwa sababu hakula hilo tunda, chakula cha mwisho hakukila, ndio maana hakufariki. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ndugu zangu. Hicho chakula cha mwisho ndicho kinacholeta kifo, hilo tunda ambalo unapewa na roho wa kifo. Wengine wanasema, kama ndio hivyo nitakuwa nakataa kula. No, hautajua, hauna ufahamu huo. Hauna ufahamu huo. Hauna ufahamu huo. Ndio maana katika kitabu cha Munanganda, ili tuingie kiundani vizuri, ili mpate kuelewa, mtaelewa sana. Kuna ufunuo mzuri sana ambao mtaenda kuelewa. Ndio mtajua kifo ni nini, kukufa ni nini na kutokufa ni kitu gani. Hapa ndio mtaenda kuelewa vizuri. Ndio maana kitabu cha Munanganda ambaye wanaita Yakobo ndani ya Biblia za kisasa, sura yake ya kwanza mstari wa 15 hadi 16. Munanganda ambaye ni Yakobo sura yake ya kwanza mstari wa 15 hadi 16 nasema, mnaposhawishiwa na kujaribiwa ni tamaa mbaya mliobeba katika nafsi yenu inayodhihirika mnapoona, yani kuona, kusikia kwa masikio, kuhisi udhihirisho halisi wa kitu cha tamaa yako unaolishwa na demoni za matukio. Kwa hivyo mnavutiwa na kutongozwa. Kisha tamaa mbaya inatiwa moyo pia na bibanda mbundima mundima bobe, yani demon katika umbo la mbuzi, na menguma madiba, yani nguva za majini, ambayo huishia kuzaa dhambi. Kuna mabano kutotihi, sikilizeni kwa makini, na dhambi kufikia ukuzi wake kamili kama vile mbegu, tunda lake ni kifo. Hey, loba. Sijui kama mmeelewa, twende polepole. Wanapenda kuambia kwamba kifo ni tunda, ndio kifo. Kifo ni tunda. Sikilizeni kwa makini. Kifo ni tunda. Mtu anapokuwa anakufa, si mnaelewa hii Kiswahili? Mtu anapokuwa anakufa, yani anataka kukata roho. Mtu anapokuwa anakufa, ina maana kwamba yuko katika kula chakula cha mwisho.
Yaani tunda la kifo ndilo analokula. Bali yeye kama jinsi nilivyosema hana ufahamu kwamba anakula chakula hicho, lakini lazima huyo mtu ale hilo chakula, hilo tunda la kifo, lazima ili afariki. Ikiwa mtu kwa mfano amepanda, sijui amejirusha kutoka kwenye gorofa sijui ya 10 huko hadi chini, yani kabla hajafika kwenye udongo lazima ale hilo tunda, na hapo ndipo moja kwa moja amefariki. Lazima ale hilo tunda. Na ikiwa kwamba amejirusha hadi chini bam, na huyu mtu hakufariki, ina maana kwamba hakula hilo tunda. Ndio maana wengine watasema kwamba ai, ni muujiza. No, hakuna muujiza hapo. Hayo Mungu ametenda. Yo, Yesu amenisaidia, amenifanyia maajabu, nimepata yaani no, hapo hakuna muujiza, au kupewa tu tunda la kifo. Hilo tu. Kwa hiyo kwa wengine watachukua kwamba ni miujiza nini. No, sio muujiza, hakuna muujiza hapo. Ikiwa haujafariki kwa namna hiyo, yani haukupewa hilo tunda, hilo tu. Ukionja tu hilo tunda basi umemalizika, umefariki. Kwa hiyo haijalishi, ndio maana nikatoa hii mifano kwamba mtu anaweza kapigwa risasi huko na huko, lakini akabaki hivi hivi. Mjiulize imekuwa nini? Hakupewa hilo tunda, kwa sababu hilo tunda ndio linafanya mtu afariki. Sasa kupigwa haijamaanisha kwamba ndio kufariki. No, unaweza ukapigwa cha cha cha, lakini ikiwa haujapewa hilo tunda au maliziki, haufariki, huko pale pale. Nafikiri hapo sasa mnaanza kuona picha ya nini ni kifo. Kifo ni kitu gani? Kifo ni kitu gani? Kitabu cha Wafalme ambaye ni Kinye Ewo, yani Wafalme wa Kwanza, Kinye Ewo ndani ya Biblia Kalatambale, sura yake 23 mstari wa 17. Wafalme wa Kwanza, Kinye Ewo 23:17. Andiko hili linapenda kutuonyesha kwamba hata manabii walikuwa na ufahamu wa tunda hilo, walikuwa wanafahamu vizuri kuhusiana na hili tunda ambalo tunaliongelea kwa siku ya leo. Hii ni historia ya yule ambaye wataita Eliya, ambaye ni tunajua jina lake halisi ni Be wa Kwese, ambao wanasema Eliya wa Chibe huko, lakini tunajua jina lake halisi ni Be, ambaye alikuwa akiishi katika Kwese, yani sehemu ambayo inaitwa Kwese, ambao wanasema Chibe. Anasema hapa ni wakati, nyote mnajua kwamba ni wakati ambapo alikusanya manabii wale wanaoitwa manabii wa Baali, yani manabii wa nyungu, manabii wa Asteroti, yule ambaye wanasema Asteroti, akawakusanya, alafu akafanya miujiza sana, muujiza ambaye aliufanya, akaomba roho wa moto, akashusha moto, mambo yote hayo, historia yote umeshajua kwa sababu hicho kipindi tumesha kukifanya. Sasa baada ya kuona kwamba munja nyungu ambaye wanaita Yezebeli alitambua kwamba kuna jambo ambalo alifungua mlango wakati wa kuongea kwake, ikabidi akimbie. Na wakati alipokimbia sasa, kuna kitu ambacho atasema, ndio maana tunasoma. Na baada ya muujiza huu, Be ambaye wanaita Eliya alikuwa na hakika kwamba hatawahi kuonja siri ya zabibu za kifo. Siri ya zabibu za kifo. Hivi ndivyo Be anavyosema. Ye alikuwa na uhakika kwamba ye hatafariki. Kwa hiyo ili kwamba apate kufariki lazima apewe tunda, na hilo tunda la kifo ambalo mtu anapewa ni zabibu, ni tunda ambalo ni zabibu. Kwa hiyo nyote mnajua kwamba zabibu ni matunda, sijui waza ni tunda, watu wanajua kwamba zabibu ni tunda. Yaani kuna zabibu za tunda, za nani, za kifo. Ina maana kwamba kuna tunda la kifo, na hilo tunda la kifo ni zabibu, ambayo haijamaanisha kwamba ukila zabibu unakufa. No, no, watu wasichukulie hivyo, haiko namna hiyo. Haya ni mambo ya kiroho ambayo ninawakilisha haya mambo. Sasa kwa nini waseme zabibu za kifo? Kwa nini wasiseme kwa mfano labda apple za kifo?
Kwa nini wasiseme papai za kifo? Aiza, kwa nini wasiseme embe za kifo? Matunda yote ambayo mnaweza mkajua, lakini wanawambia zabibu za kifo. Kwa nini zabibu za kifo? Kwa nini? Tutaenda kiundani. Kwa hiyo B alikuwa na uhakika kwamba asingelionja fumbo aiza siri za zabibu za kifo. Yeye alikuwa anajua, ndio maana alinyakuliwa. Ingawa huyu anaita Yesu alikuja, hakuna mtu ambaye ameisha paa mbinguni. N'importe quoi. Mbona Elia alipanda? Enoka hakupanda? Wewe ndio uliwaua. Bo. Haya ni mambo yao huko. Sisi hatuko huko. Sasa kwa nini siri la zabibu za kifo ni nini hasa? Twende sasa muelewe vizuri ili tunda liko namna gani. Kitabu cha Uonja ambaye wanaita Isaya sura ya 5 mstari wa 1 hadi 2. Uonja 5 1 hadi 2. Inasema hivi: nitahimba kiroho wimbo kwa Luba, Luba muhumba wa pekee, kwenye moja ya mashamba ya mizabibu kulikuwa na mizabibu nyingi, kuna mabano, watu weusi. Luba. Narudilia hili andiko. Narudilia hili andiko. Nitaimba kiroho wimbo kwa Luba, Luba muhumba wa pekee, kwenye moja ya mashamba ya mizabibu kulikuwa na mizabibu nyingi, ndani ya mabano ambayo inawakilisha watu weusi, kwenye ardhi yenye rutuba, ndani ya mabano wasi. Mutatidi ambaye ni roho anaye waongoza na kuwatawaza walioanzishwa, alikoroga ardhi kiroho, ndani ya mabano, yani alitenganisha wazungu na damu mchanganyiko kutoka kwa wasioanzishwa. Sikilizeni unabii. Akaondoa akaondoa nani wazungu, yani walikuwa yani wazungu na damu mchanganyiko walikuwa pamoja na watu weusi. Mutatidi akawachanisha, akapeleka weusi wasioanzishwa sehemu yao na wazungu na damu mchanganyiko sehemu yao. Yalitendeka kiroho, ndivyo anavyotuambia. Baada ya kufanya hivyo, akaendelea kufanya kitu gani Mutatidi? Akaondoa kiroho mawe, ndani ya mabano demon, na kuweka mmea wenye ladha, ndani ya mabano mkuu aliyeanzishwa. Tunaweza tukasema kama leo tuko na muledi. Alisimamisha mnara, kuna mabano, yani mlinzi, yani roho wa agizo kuu la vita ambao wanaitwa walinzi, katikati ya moja ya mashamba hayo ya mizabibu. Na pia hapo akachimba kiroho tanki, yani mafundisho. Kisha akamrisha, kuna mabano, wasioanzishwa watoe zabibu nzuri, yani matendo mema, lakini yeye, yani asiyeanzishwa, alitoa mbaya. Hivi ndivyo Mutatidi anavyotuambia sasa. Kwa hiyo katika kiroho, ndugu zangu, katika kiroho zabibu pia kama jinsi tulivyosoma hapa zitawakilisha pia matendo mazuri, aidha matendo mema pia kiroho, sio tu kwa upande huo. Yani zabibu zinawakilisha mambo mengi, ndio maana inaweza kukalisha watu weusi, zinawakilisha matendo mema, zinawakilisha tena tunda la kifo. Tena tunaenda ndani ya kitabu cha Ufunuo sura yake ya 14 ya Ufunuo ambayo ni BBC ndani ya Biblia. Ufunuo sura yake ya 14 mstari wa 14 hadi 17. Wanasema Namuloloma ambaye ndani ya mabano ni malaika mwingine alitoka katika agizo kuu la vitu pia akiwa na mundu mkali. Na Namuloloma, yani malaika mwingine ambaye pia alikuwa na mamlaka juu ya moto, hapana moto wa kuwaka ule moto akatoka katika agizo kuu la vitu. Aliongea na yule mwenye mundu mkali kwa sauti kuu akisema, tupa mundo wako mkali ukavune marundo. Marundo ni nini katika usemi huu? Ni kama vile tukasema wakati mtu wanapovuna, tuseme kwa mfano, twende karanga mfano. Unapotoa karanga utakuta kuna karanga wa kutosha zaidi sana, lakini kwenye unasema nini, kwenye sijui mnaita namna gani. Kuna karanga wengi ambao wako kwenye sehemu moja, yani kwenye mmea mmoja, ndio tukasema hivi. Ya sasa ni kama vile hiyo marundo. Sasa katika kiroho itawakilisha nini hapa? Itawakilisha wazungu na damu mchanganyiko. Nitarudilia. Wanamwambia tupa mundu wako mkali. Yes, kwenye China mwana. Asante kaka Hamisi. Tupa mundu wako mkali ukavune marundo, yani wazungu na damu mchanganyiko, ya zabibu mbaya ya hali inayoonekana. Kwa hiyo kuna zabibu mbaya ya hali inayoonekana kutoka kwa mbegu mbaya, baadhi ya bamululuma bungulani, yani malaika walioanguka, kwa sababu zabibu zake zimeoza tangu kuundwa kwao. Hivi mnaelewa nini tunaongea? Na Mululuma ambaye ni malaika akautupa mundu wake katika hali inayoonekana, naye akavuna mzabibu wa dunia, na vuno akalitupa katika tanki kubwa la ghadhabu ya mudima Bekokisidi, nalo tanki likakanyagwa na vijito vyekundu kama damu vilitoka. Twende sasa ili mupate kuelewa ni nini ambacho kinaendelea. Naweza kusema kwamba yote ambayo nilianza kuongea tangu mwanzo ulikuwa ni utangulizi. Yaani ilikuwa ni kuandaa vizuri ili mupokee sasa kile ambacho mtapokea hapa sasa. Sikilizeni sasa kwa makini. Mnajua kwamba kuna aina mbalimbali za tunda, si ndio? Mnaweza mkataje? Kuna aina mbalimbali za tunda. Lakini pia kuna tunda za roho, si ndio? Kuna uvumilivu, kuna wema, kuna upendo, kuna furaha na kadhalika. Ni matunda pia, si ndio? Bali kulingana na mafundisho haya ambayo tunayatoa kwa siku ya leo kuhusiana na malaika wa kifo yanayohusu kitengo cha kifo, kuna aina tatu za tunda. Sikilizeni kwa makini. Kuna aina tatu za tunda. Kuna aina tatu za tunda. Sasa tutaenda kuwafunulia aina hizo tatu za tunda kuhusiana na mambo ya kifo. Tunda la kwanza linahusu kubadilika. Kubadilika, yaani mtu anabadilika, ambalo ni tunda la maarifa ya mema na mabaya. Sikilizeni kwa makini. Hilo ni tunda la kwanza ambao wanasema tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Hilo ni tunda la kwanza. Tunda hilo, ili tunda la kwanza ambalo mtu hakuruhusiwa kulila. Sikilizeni kwa makini. Hakuruhusiwa kulila ili tunda la maarifa ya mema na mabaya. Na tunajua kwamba wanaposema tunda la maarifa ya mema na mabaya, tunajua ni mafundisho, si ndio? Tunajua ni mafundisho ambayo mtu alikatazwa kuyala, yani kwenda kupokea hayo mafundisho. Hilo ni tunda. Sasa tunda hili ni tunda ambalo linaweza kumfanya mtu kubadilika. Ikiwa ulikuwa katika hali ya kiungu, yani ya kutokufa tuseme, ukitumia tunda hili, ukila tunda hili, utaingia katika hali ya kufa, yani utabadilika. Ikiwa ulikuwa mtu ambaye usingelikufa, ukila tunda hili ambalo ni la ujuzi, za maarifa ya mema na mabaya, hilo tunda litakubadilisha. Kuliko kubaki mtu ambaye hawezi kufa, unabadilika, unakuwa mtu ambaye unaweza ukafariki. Sikilizeni kwa makini. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba ikiwa mtu ana kutokufa ndani yake, yani huyu mtu kwa mfano, mtu hawezi kufariki, unaweza ukafanywa kufariki kwa kutumia hili tunda. Nafikiri hapa tuko vizuri. Unaweza ukafariki kwa kutumia hili tunda la maarifa ya mema na mabaya. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba kuna mafundisho ambayo yanaweza kukufanya kuwa mtu wa kufa, Yanaweza yakakubadilisha ukawa mtu wa kufa, na hili ni tunda la maarifa ya mema na mabaya. Bali katika hali nyingine, katika hali nyingine namna gani tutaenda kuelezea maana yake. Hili tunda ukila wakati hauna haki ya kula tunda hili, yaani ulikatazwa usile tunda hili, haukupewa ruhusa ya kula tunda hili, ukala, huu unaitwa ni kutotii, yaani haukutii sheria ambayo umepewa. Na huko kutokutii kutakufanya ubadilike. Ikiwa ulikuwa mtu ambaye usingelikufa kwa sababu haukutii, ulienda kula kitu ambacho umekatazwa kula, kitakufanya ubadilike, na hivyo unaweza ukafariki kwa sababu umeenda kupata mafundisho bila kuwa na haki ya kupata hayo mafundisho. Kwa hiyo tayari hayo mafundisho yanaweza yakakubadilisha. Ikiwa ulikuwa mtu wa kufa, hapo unaweza ukafariki. Sasa sikilizeni kwa makini. Ndio maana tunaanza kuwatambulisheni kwanza tunda la kwanza ambayo ni tunda la maarifa ya mema na mabaya. Hili ndio tunda la kwanza. Yaani hili ni tunda ambalo linabadilisha mtu ikiwa alikuwa na hali ya kutokufa, kwamba wewe hauwezi ukafariki, ukilitumia kwa njia hiyo ambayo bila kutii linakufanya ubadilike, hapo sasa unaweza ukafariki. Ndio maana tunaenda kitabu cha Mwanzo ambaye ni Bebotedi ndani ya Biblia, sura yake ya pili mstari wa 16 hadi 17. Sikilizeni kwa makini. Bebotedi ambaye ni kitabu cha Mwanzo sura yake ya pili 16 hadi 17. Mutatedi, nyote mmeshajua Mutatedi ni roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Mutatedi alimpendekeza sana kwa kutangaza hivi: kutoka kwa dutu ya mimea yote, yani mafundisho ya uzio wa Monda Mamunyenge, yani bustani ya Edeni, unaweza kujilisha. Lakini kutoka kwa roho wa sayansi ya mema na mabaya, jihadhari kuanzishwa naye, kwa sababu siku ile utakayopokea mafundisho yake utabadilika. Utabadilika. Ndivyo anavyomwambia Moto kwamba siku ambayo hili tunda, yaani huyu roho anayewakilisha ambao wanaita mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ambaye alikuwa ni malaika, ukienda kwake upate mafundisho, ukienda kuanzishwa naye utabadilika, utabadilika. Na anaendelea kuongea Mutatedi, usipopokea siri ya neema itakasayo utapata kifo cha hali inayoonekana. Ina maana kwamba kwanza utakula tunda kwanza ambalo inatokana na kutotii, yani unaambiwa kwamba usile, unaenda kula hilo tunda kwa sababu hapo tayari haukutii kile ambacho umeambiwa. Hilo tunda linawakilisha mafundisho ya maarifa ya mema na mabaya, na hayo mafundisho yatakubadilisha. Ikiwa ulikuwa mtu ambaye usingelikufa, hapo yatakubadilisha ukawa mtu ambaye unaweza ukafa, kwa sababu umefanya hivyo kwa kutokutii. Uliambiwa usile, haukupewa ruhusa, lakini umefanya hivyo, kwa hiyo haukutii, inakubadilisha. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kuelewa. Alafu Mutatedi anaendelea kusema, na usipopokea siri ya neema itakasayo utapata kifo cha hali inayoonekana. Maana yake ni kitu gani? Kwanza kuna kubadilika, na unapobadilika ina maana kwamba muda wote sasa unaweza ukafariki. Unasikia ndugu zangu? Yaani ikiwa sasa ulikuwa mtu ambaye hauwezi ukafariki, sasa ukabadilika, ina maana kwamba muda wote sasa unaweza ukafa. Kunaweza ukaja kitu ambacho kitakufanya ufariki, lakini kuna jambo ambalo litakufanya sasa ufariki. Sasa ili sasa upate kufariki, lazima ule tunda sasa la pili ambalo linaitwa tunda la kifo. Hilo tunda la kifo sasa ndilo litakufanya ufariki.
Kwa sababu tayari umeshabadilika kutoka katika hali ya kutokufa umeingia katika hali ya kufa. Sasa lazima ufariki sasa. Na ili ufariki lazima ule tunda la pili sasa ambalo linaitwa tunda la zabibu ya kifo. Na ndio maana tunaingia sasa kwenye tunda la pili. Tunda la pili ambalo ni tunda la zabibu za kifo. Hilo ndio tunda la pili. Hilo tunaliona katika kitabu cha Bebotedi ambayo ni Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4. Mwanzo 3:4 inasema, kisha nyoka dragon akamwambia muto, la sivyo kinye mwaye, yani malkia wenye mwanga, ndio maana yake. Hapa anayeongea hapa ni yule joka ambaye ni dragon, anaongea na mwanamke ambaye ni muto. Walikuwa na mazoea, walikuwa wanazungumza vizuri, yeye alikuwa anamuita malkia, yani tuseme ya malkia wa mwanga, ndivyo alivyokuwa na tabia ya kumuita. Ndio anamuita kinye mwaye. Hapana, sio hivyo, kinye mwaye, malkia wa mwanga. Kisha nyoka dragon akamwambia muto, la sivyo kinye mwaye, hutaonja siri ya zabibu za kifo. Kwa nini wanasema hapa? Yaani hapa ni shetani mlima bobe ambaye yuko ndani ya joka ambaye ataongea na mwanamke. Kwa sababu mwanamke ambaye ni muto alimwambia kile ambacho walikatazwa, si ndio? Kwamba wakila, ingawa kuongea yote yote, lakini alimwelezea kidogo kwamba tukila hilo inaweza ikatubadilisha na tuweze tukapata kifo, tuweze tukafariki baadaye. Lakini sasa shetani mlima bobe kupitia joka atakuja kumwambia sema, la sivyo kinye mwaye, hautaonja siri ya zabibu za kifo, yani hautafariki, kwa sababu wewe mwenyewe ulijumlisha vizuri kwamba katazo hili la kutokula mafundisho kutoka kwa roho wa sayansi ya mema na mabaya lilielekezwa kwa moto mume wako tu na si kwako, ambayo ina maana kwamba una haki ya kuanzishwa, yani kuangazwa. Hivi ndivyo shetani mlima bobe anavyoongea na mwanamke kupitia joka, kwamba hilo katazo sio lako wewe, ni mume wako ndiye aliyekatazwa. Wewe haikuhusu, wewe unaweza ukaenda, uende ukaanzishwe, uende upate mafundisho yale. Lakini kinyume yeye alimwambia kwamba hapana, tulikatazwa, maana tukienda kule tutabadilika, tunaweza tukapata kifo baadaye. Akasema no, haikukuhusu wewe, ilimhusu mume wako. Kwa hiyo tayari hapa ndipo kutotii kulingi. Sasa tunajua kilichoendelea baadaye. Walikula, yani alienda kupata mafundisho. Baadaye kapita mambo mengi ambayo Motunai pia akapata hayo mafundisho, wakabadilika. Hapo wakabadilika sasa. Hapo hivyo wanaweza kufariki sasa. Hapo wanaweza sasa kufariki. Na ndio maana hata ndani ya Biblia za kisasa wakati walipokula tunda, mliona walifariki moja kwa moja? Waliendelea na baadaye walizaa watoto. Kwa nini ikiwa ni kula na kufa, kwa nini waliendelea kuzaa watoto? Wangelikula na kufariki pale pale. No, hilo ni tunda ambalo linambadilisha mtu kwanza. Na baadaye sasa huyu mtu anaweza akafariki. Na hapa kuna sehemu ambayo tulisoma Mutadili akasema ikiwa hamtapata udhihirisho wa neema itakasayo, mtafariki. Sasa ndani ya Biblia hawezi wakajua hilo. Ndio maana watasema Adamu alikufa. Wao hawezi wakajua kama hiyo neema walipata. Hawawezi wakajua. Ndio maana wao wakasema kwamba Adamu alifariki. Sasa Eva je? Hawakuandika kwamba Eva alikufa za namna gani? Mnaona hicho kitu? Wanaweka mambo mengine ambayo hawajui ni nini ambacho wanaweka. Lakini sisi tunajua kwamba walipata hiyo neema inayotakasa, walitakaswa, walisamehewa. Na ndio maana hawakufariki, walinyakuliwa, hawakufariki. Bon, hiyo sio hivyo. Ndio maana sasa tunaingia kwenye tunda la tatu ambalo ni la mwisho, ni tunda la mti wa uzima sasa. Hilo ndio tunda la mwisho. Yaani tunda linalokufanya yani usife milele, yani usife. Ndio tunda la uzima. Yaani ukila tunda hili, hey, haufi, hautahonja siri ya zabibu za kifo hata kidogo. Sikiliza kwa makini. Musikilize sasa. Hey, loba. Kitabu cha Bebotedi Yaani Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 inasema hivi. Mutatedi akajisemeza, yani alijisemeza yeye mwenyewe ndani mwake. Vizuri. Moto mtu wa ulimwengu amekuwa kama mmoja wetu. Ndani ya Biblia za kisasa ni Mungu, Mwenyezi Mungu anaongea n'importe quoi. Achane naye. Hapa ni Mutatedi ndio anaongea. Mutatedi akajisemeza. Vizuri. Moto mtu wa ulimwengu amekuwa kama mmoja wetu. Mwenedi, yani mwonaji. Na Illuminati, yani mtu ambaye ameangazwa kwa maarifa. Lakini kwa mujibu wa hali yake anajua lililo jema au lililo baya. Sasa sikilize. Sasa hatakiwi pia kuchukua mafundisho ya Roho anayejulikana kwa jina la mti wa uzima, kanuni muhimu ya uzima. Ikiwa angekula, angeishi kwa muda usiojulikana katika maumivu ya kutokubadilika kwake. Maana yake ni nini? Adamu alifukuzwa kwa nini katika wanafikiri labda alifukuzwa kwa sababu wanamuonea. No. Kitu cha kwanza tuliona kwamba alikuwa mtu ambaye hawezi fariki, si ndio? Alikuwa mtu ambaye hawezi kufa. Akaambiwa kwamba msile mafundisho, sasa msipate mafundisho ya Roho ambaye anawakilisha, yani wa maarifa ya mema na mabaya, msiende. Wao wakaenda, ingawa haikuwa kwa hiari, walidanganywa. Wakaenda wakapata hayo mafundisho, wakabadilika. Mnasikia? Yani wameshakuwa katika aibu, wameingia katika, nyote mnajua historia gisi ilivyotendeka. Waliumia sana, walijihisi vibaya baada ya kujiona kwamba wamekosea. Walijihisi vibaya, huzuni uliingia, maumivu yakaingia ndani mwao kuhusiana na kitendo ambacho walichokifanya. Sasa ndio maana sio vizuri hao watu wakae tu humo humo, maana wanaweza wakaenda tena kupata nini? Kupata mafundisho ya mti wa ujuzi wa mema, yani kwa malaika anayewakilisha mti wa ujuzi, mti wa uzima. Sasa mti wa uzima, maana ikiwa wewe umeshabadilika, unaweza uko na maumivu ndani mwako, tena unaenda kupata mafundisho hayo ambayo ni ya uzima, ina maana hautakufa, lakini utabaki katika maumivu yako milele. Na hicho ndio kitu ambacho wanasema no, hapana, mtu sio vizuri waingie katika hiyo. Ndio maana wakamtenga, wakamtoa kwamba asiende kupata mafundisho ya uzima, maana tayari ameshabadilika, ameshakuwa na maumivu, ameshakuwa katika kutokutii. Sasa namna gani tena akienda kupata mafundisho ya roho wa uzima, hapo sasa ataishi milele katika maumivu yake. Ndugu yangu, ni kama vile unaumwa, yani maumivu hayo, ugonjwa ulio nao uwe wa milele, hautakufa, hautafanya mambo mengine. Unaona ni namna gani? Utaomba kifo, hautakufa kwa sababu tayari umeshapata mafundisho ya nini? Ya uzima. Umeshapata tunda hilo la uzima. Sasa katika taabu yako unaishi na milele na milele katika taabu. Hilo inaweza hilo kwanza linaonyesha hata ndani ya Biblia za kisasa, hilo linaonyesha kwamba hii zana wanayosema kwamba Mungu ataweka watu wanaungua milele na milele, mnaona hiyo zana haikuagi. Hata huyu wanayeita Mungu naye pia alielewa hilo ndani ya Biblia. Ndio maana akaenda kusema kama no, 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 no. Mtu huyu hawezi akaishi katika matatizo hivi hivi. Kuna historia fulani. Ndio maana Wakristo, sio wao tu, dini zote sijui wanafikiria nini. Muledi anatuambia kuna filamu moja ambayo Muledi aliiona ambayo ilimfurahisha sana, na wakati anapotuelezea anacheka sana. Kulikuwaga mmoja, yani hiyo filamu ilikuwa ni filamu ambayo wanaonyesha miungu fulani, wanasema wa Zeus nini. Sasa kuna mtu ambaye alitenda kosa. Sasa huyu mtu akatenda kosa, alitenda kosa mara moja, akaenda akafungwa. Msikilize hapa kwa makini, ndio maana hapa hao wanaoita wanadini wanatakiwa sasa nao pia wafikirie kama huyu jamaa. Sasa kila siku huyo Zeus, huyu mungu wa uongo Zeus, alipokuwa akipita hiyo sehemu ambayo amefungwa, alikuwa anamwadhibu kila siku anapopita, anamwadhibu kila siku. Sasa kuna neno ambayo aliongea huyo mfungwa akasema, Aziz, mimi nilitenda kosa mara moja tu, lakini unaniadhibu kila siku. Unaona, haina mantiki. Nafanya kosa mara moja, unaniadhibu kila siku, kila siku. Unaona, anatumia tabu sana.
Ndio maana tu kwamba kwa sababu umetenda dhambi ndio utaungua, unaungua milele na meme. Oi, Luba. No, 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 tutumie busara. Na hata ndani ya Biblia za kisasa wanaonyesha kwamba no, sio vizuri huyu mtu kukaa katika hiyo hali ya kukosa ya dhambi milele na milele. No, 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 sio vizuri. Acha tumtoe, wakamwepusha. Hilo ndio tunda ambalo linaweza likakupatia uzima. Sasa inatakiwa huu uzima utaupata wa namna gani? Uko katika hali gani? Uko katika hali gani? Kwa sababu unapokula hilo tunda, unapopata mafundisho, hautabadilika, utabaki hivyo milele katika tatizo lako, katika kosa lako, katika maumivu yako. Na ndio maana wakamtoa mtu, wakaweka makerubi pale ili kwamba wasiende. Wengine wataona kwamba waliwafukuza. No, sio, ni upendo, ni neema nyingine ambayo walipata ili kwamba watolewe pale. Kwa hiyo hizo ndizo aina tatu, ndugu zangu, za tunda. Nikupenda kuonyesha kwamba ulimwengu mzima ambao tuko nao, ambao tunaishi sisi katika hali inayoonekana, na sisi watu, wanadamu, wadudu, wanyama, sote tumeshaonja tunda la kwanza. Mnajua hivyo? Sote hapa tumeshaonja tunda la kwanza. Yaani unapozaliwa unasema unatoka katika hali inayoonekana, unazaliwa, ba tayari umesha kula hilo tunda la kwanza. Yaani ni tunda ambalo yani umezaliwa utakufa, ndio maana yake. Yaani umeshaonja hilo tunda la kwanza hilo ambalo ni la kubadilisha mtu, yaani la mafundisho ya mema na mabaya. Sijui kama unaelewa hiyo. Yaani maarifa ya mema na mabaya. Hilo tunda kila mtu anapozaliwa anakula wakati wa kuzaliwa. Hilo ndio jambo la kwanza. Kwa sababu unapozaliwa hautaishi milele. Kwa sababu tayari umeshaonja hilo tunda wakati unapozaliwa, unalila, unaendelea. Yaani utakufa. Ila labda upate neema nyingine, tunajua unyakuliwe, hicho ni kitu kingine. Sasa watu tunaowaona wanaofariki kila siku, wao sasa pia wanaonja tunda la pili tena. Ni tunda la pili sasa ndio wanaonja, ambalo ni tunda la zabibu za kifo sasa. Yaani sote ambao tuko hai ni tunda la kwanza ambalo tumeonja. Wanapofariki, sasa tunapofariki, yani tunaonja tunda la pili sasa. Bo, naongelea kwa haya mazungumzo ambayo naongea sio kwa watu wote, naongelea wale ambao wako katika neno. Walio katika neno ni kitu kingine, nitafika baadaye. Ni watu wa kawaida. Yaani tunda hili la zabibu la kifo ndio tunda la pili ambalo tunaliona. Fulani amefariki, yani ameonja hilo tunda. Fulani amefariki, ameonja hilo tunda. Fulani amekufa, ameonja hilo tunda tayari. Yaani ni tunda la pili. Kwa sababu la kwanza sote tumeshalionja. La pili ndio wao ambao wanafariki kwa wakati huu. Ndio maana nikasema fanyeni angalisho sasa. Ikiwa unatembea kulingana na neno la Luba sasa, na kwamba unafariki, hautaonja hilo tunda hapa. Hautaonja tunda la dhabibu za kifo. Hautalionja. Kitu ambacho kitakuwepo, yani utaondolewa tu katika mwili wako wa kimwili. Yani wanakuja kutafuta roho za giza, kuna vitu wanakuja kutafuta, puf, wanakutoa. Alafu unaelekea sehemu ambayo unatakiwa kuelekea bila kuonja hilo tunda. Lakini inabaki kuwa tunda. Aelewa awezaye kuelewa. Kwa hiyo hizo ndo aina tatu za tunda. Ndio maana kuna malaika za roho wa maarifa ya mema na mabaya, kuna malaika za roho wa kifo, na kuna roho za malaika wa uzima ambaye wanawakilisha mti wa uzima. Hizo ndio tunda tatu ambazo zinawakilisha hali ya kufa na kutokufa. Kwa hiyo nyote mnaona kwamba tuko katika hali ya kiroho halisi, sio kwamba Mungu ameniambia aiza nini, no, ni mambo ya kiroho ambayo yako katika uhalisia wake kamili, na ni kutuonyesha kwamba tuko katika siri ya maarifa, ndugu zangu, ya neno la Luba. Mwalimu ni mmoja tu, sote tunaona ni Zulu la 100 mstari wa pili. Luba, Anaendelea kujitukuza. Basi taweka wimbo, alafu baadaye ikiwa mtakuwa na maswali bila shaka mnaweza mkauliza.